Basi tukiendelea katika series yetu ya tano, tunaona mahali hapa, nikirudia ujumbe wa kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wetu tukianzia wa 8 mpaka wa 11. Inasema hivi: and when he had taken the book, the four beasts and four and four and four and 20 elders fell down before the Lamb, having every one of them harps and golden vials full of adores with which are the prayer of saints. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyo na manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nimekwambia pia maombi ni uvumba, ni manukato. Kwa unapoomba katika njia ya kusenda kuanzia rohoni kumsujudia Mungu aliye hai, we ambaye unaamini Yesu Kristo, maombi yako ni manukato. Na wazee 24 na wale wenye uhai wanne huwa wanapeleka ile alfu ya maombi mbele ya kiti cha enzi, ambapo mwenye mwana-kondoo aliyechinjwa, aliyeshinda mauti, Yesu Masihi ameketi akipokea majibu yetu. Angalia 9. And they sang a new song, saying, Thou art worthy to take the book and to open the seals thereof, for thou wast slain and hast redeemed us to God by the blood out of every kindred and tongue and people and nation. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukanunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mstari wa 10. Angalia, and hast made us unto our God king and priest, and we shall reign on the earth. Ukatufanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nao wanamiliki juu ya nchi. Angalia mahali hapa kwamba huyu mwana-kondoo aliyechinjwa, damu yake ndio ilikuwa na thamani zaidi kununua mataifa, watu wa kabila zote, lugha yote na mataifa yote, ila mtumikie. Na kila amwaminie Yesu Masihi kuwa mwokozi wa ulimwengu, huyu mtu ndiye anayemwabudu Mungu aliye sahihi. Ndio maana akasema msifedheeke mioyoni mwenu, mwamini Mungu, maana miungu wako wengi, ni aminini mimi, maana mimi ndimi njia na kweli na uzima. Niaminini mimi. Ndio maana mimi mtu anapotaja neno Mungu sitishwi, maana uungu umekamilika ndani ya Kristo. Yeye aliyetufia msalabani, aliyeshinda kila kitu, huo ndio uungu uko ndani yake. Maana akasema mimi na Mungu tu kitu kimoja. Huwezi tenganisha nafsi na roho, na huwezi tenganisha roho na mwili, ni kitu kimoja. Ona mahali hapa, ili watu wa kabila zote, lugha na mataifa wamtumikie. Kwa hawa wazee 24 na wenye uhai wanne walipomoka mbele ya uwepo wa mwanakondoo. Hapa kwa nani? Mwanakondoo nani? Yesu Kristo. Wakapomoka mbele zake. Hapa ni wapi? Mbinguni, mbele ya kiti cha enzi, wakiwa na vitasa vya dhahabu ambavyo ndani yake vimejaa manukato, na yale manukato yalikuwa maombi ya watakatifu ambao wanamsujudia Yesu Kristo na kuabudu yeye hapa duniani na kulitia jina lake na kumwomba yeye kila itwapo leo. Tafakari hili, wanamsujudia mbele za uwepo wake.
Maombi ya mtakatifu aliyetakaswa kwa neno la Mungu na kwa damu ya Yesu na kwa Roho ni manukato mbele za Mungu, mazuri sana mbele za Mungu. Wanapomoka kila usiku na mchana, wanamsujudu. Au walishaanza tangu ile wakati Yesu alipopaa mbinguni tu, their worship. Wazee 24 wanamwabudu yeye akiwa na Ibrahim ndani. Maana wale wazee ukipiga namba ni kuanzia kipindi cha Adam mpaka kipindi cha kitabu cha Malaki, utawapata wale wazee 24 ambao wako kule mbinguni wanamsujudu yeye. Wale wenye uhai Mungu waliumbwa before wazee 24. Na hao wenye uhai ni zile roho, ni ile roho ya kinabii ya macho ya Mungu, yani kama vile satellite ya Mungu ya kuchunguza kila kitu katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa nyama na ulimwengu wa kuzimu. Angalia mahali hapa, Yesu ndiye Mwokozi pekee anayestahili kuabudiwa, naye ndio anayestahili kusujudiwa. Na ufanyi dhambi unapomkiri Yesu kuwa ni Mungu na Mwokozi, maana hata wenye uhai 24 wanamsujudia yeye, wenye uhai wanne wanamsujudia, malaika wanamsujudia, viumbe vyote vinamsujudia. Ukisoma Ufunuo mstari wa 11, and behold, and I heard the voice of many angels around about the throne and the beasts and the elders, and the number of them was 10,000 times 10,000 and thousands of thousands. Na nikasikia pia na sauti za malaika wote, maelfu kwa maelfu kwa maelfu, wakiwa wale malaika wote, jamii ya kina Mikaeli ya vita, Gabrieli, maserafi, makerubi wote, maelfu kwa maelfu, wenye uhai wale wanne, wazee 24 wote, maelfu kwa maelfu, wote wakamsujudia mbele ya kiti cha enzi. All the angels bow before the Lamb of God who take away the sins of the universe. The Lamb of God, Yeshua Amasha, Yesu Masihi, Yedoria Bakarado. He is a pure God. You're not mistaken when you bow before him. And he's continued to manifest himself to show that he took the form of human so that he may pay the price through his own blood, so that he may purchase us, he may save us, he may redeem us and set us free, so that we may worship him purely. See, malaika wote, wote, jamii zote za malaika, maserubi, makerubi, maserafi, jeshi la Mikaeli, Gabrieli, wenye uhai wanne, wazesha ni maelfu kwa maelfu kwa maelfu, wanamsujudia yeye, wanazunguka kiti cha enzi wakimsujudia yeye. Wewe ni nani usimsujudu huyu mwana kondoo ambaye ameketi katika kiti cha enzi, mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu, nabii ambaye ni mkuu kupita wote, hata Musa aoni ndani katika tumbo la mwanamke, ambaye ni Yohana Mbatizaji, ambaye Yesu Masihi mwenyewe ana mapruvu, alimuita, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Nikimalizia hapo, angalia kitabu cha Filipi ile sura yetu ya pili, wa Filipi sura ya pili, kimalizia hapo ili uweze amini haya mambo na uweze jua haya. Radosinda rabakarado zebekaradaza, kuanzia mstari wa 9, yendiribikarado zebekaradaza, inasema hivi: for therefore God has highly exalted him and given him a name which is above every name. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina la mtume, kila jina la nabii, kila jina la mwinjilisti, kila jina la mwalimu, kila jina la askofu, kila jina la kiongozi wa dini. That at the name of Jesus, Yeshua Hamashiach, every knee should bow. Every knee should bow. Bowing, kubow si tu kupiga magoti na kunyoka, yani kupomoka pia na kichwa chako na miguu yako. Kila goti lipigwe na lipinde, lipigwe na upinde, udondoke mbele za uwepo. Should bow of the things of heaven and things in earth and things under the earth. Kila goti lipigwe na lipomoke na lisujudu kwa vitu vya mbinguni. Tumeona wenye uhai wanne, wazee 24, malaika zote, makerubi wote wamesujudu mbele ya mwana-kondoo, kwa vitu vya mbinguni, kwa vitu vilivyo duniani na chini ya nchi, vyote visujudu na vimsujudie yeye.
Maana yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu na yeye ndiye Mungu pekee anayestahili kuabudiwa, pekee anayestahili. Angalia, and every tongue should confess that Jesus Christ is the Lord. Na kila kinywa kikiri ya kuwa Yesu ndiye Bwana Mungu pekee anayestahili kusujudiwa, kuabudiwa, kutumainiwa, kusenda kwake. To the glory of the Father. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Who are you? Redosindarabakarados. Shoradakujebekaradosh. Ikiwa umesikia ujumbe huu unasema uko tayari kumpa Yesu maisha yako, na ukasema niko tayari kumpa Yesu maisha yangu yote na kumsujudia yeye nikiwa duniani na mpaka siku ya mwisho ya kifo changu nikamsujudie milele pale mbinguni. Maana imesema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu hawezi rudi kwangu pasipo mimi. Emsema, o Yesu Masihi, nimesikia kweli yako, hakika wewe ni Mwokozi wa roho yangu na wewe ndio unastahili kuabudiwa. Siku ya leo nisafishe roho yangu kwa damu yako, mawazo yangu kwa damu yako, nafsi yangu kwa damu yako, na ufute jina langu kitabu cha hukumu, na uandike jina langu kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nimeokoka, na mkana shetani na kazi zake zote na laana zake zote, mikosi yake yote na uongo wake yote. Na kuanzia leo dini iwayo itanidanganya. Hakika wewe ni Mwokozi na ni Mungu, unaabudiwa kule mbinguni na duniani pia, na hata baada ya unyakuo wa kiyama tutakuabudu na kukusujudia milele. Asante Yesu kwa wokovu wako, asante Yesu kwa rehema zako, asante Yesu kwa upendo wako, asante Yesu kwa wokovu wako na kwa upenyo wako, kwa kuwa umeamini kwamba Yesu ndiye anayestahili kuabudiwa, anayestahili kusujudiwa, kutumainiwa kwa yote, na jina lake ndio jina pekee. Kwa hilo vitu vya mbinguni, duniani, chini ya ardhi, kuzimu, na mapepo lazima visujudu, lazima vipinde mbele ya uwepo wa Mungu na kusalenda. Nataka niombe nawe sasa. Baba, ingilia kati shida za watoto wako hawa, kila namna ya vifungo ya magonjwa ya kansa, magonjwa ya HIV, magonjwa ya zinaa, sexual transmitted disease, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya damu, any form of diseases, whether it's chronic diseases, whether it's incurable diseases, right now I declare life. Whether it's death, in the name of Yeshua HaMashiach, I declare total resurrection. I approve that he is a Lord, he is a Savior, he conquered the grave, he conquered the chamber of hell. Receive your healing, receive your resurrection. I declare to be quickened that mortal body which is suffering right now. Receive your life, receive life, receive life. Be quickened by the power of the Holy Spirit, Ruach HaKodesh, who raised Christ from the dead. Receive life, receive deliverance, receive restoration, receive healing in the name of Yeshua, in the name of Yeshua, in the name of Yeshua, in the name of Yeshua. Receive your healing, receive your restoration, receive your deliverance, receive in the name of Yeshua. Radosinda, all the yoke must be broken, all the family curses let be broken through the blood of Yeshua HaMashiach, through the power of the Holy Spirit, Ruach HaKodesh, and through the power of the Word of God. Yandarabasika, receive your deliverance, receive your healing under the anointing of Yeshua HaMashiach, Yeshua King, King of Kings, Yeshua Lord, Lord of Lords, Yandarabasika, Yeshua Savior, Yerebekandarabasika. Receive your miracle, receive your signs, receive your wonder right now. Yet your eyes be open, let your mind be open. From now on you shall see him. Yandarabasika, Yeshua HaMashiach, manifest yourself, manifest yourself to my viewer, to my watcher, manifest yourself to my listener, manifest yourself. I prove that you are the Savior of the world. You are the God, and in the last day we shall see you alone in the heaven on your throne. As four elders, as 20 beasts, two, four beasts, as all the angels, they worship you now. Yandarabasika, seas have been ascended in heaven, they worship you. Yerebe karabos yabata. And even ourselves, we shall see you face to face, and we shall worship you pure eye to eye. Yerede kuje mindararia korodiza. Radokuje mekaradoze bekarada. Let's see this revelation and share with others.
Roho.